Baada ya ilikuwa nimeishia kwenye toba.
Mchungaji alivyokuita ukaenda pembeni ukamwambia mimi nimeacha vitu kama hivyo.
Aha, nikaongea naye nikamweleza kwamba mimi siwezi nikatubu kwa sababu naielewa kweli ya Mungu kuhusiana na habari za ubatizo, ninajua na neno la Mungu ndivyo linavyosema. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba kama wewe kulingana na utaratibu wa dini yako, mimi nimekosea kulingana na utaratibu wa dini, lakini sijalikosea neno la Mungu. Kwa hiyo na nashukuru pia na wewe kwamba unaielewa kweli, unaielewa kweli vizuri.
Huyo baba wa kiroho au huyo mchungaji ndio yule mchungaji ambao ulikuwa unasema ulikuwa karibu naye?
Yule mchungaji, huyo mchungaji alikuwa ni mchungaji wa Kilutheri. Huyo niliyekuwa naongea naye alikuwa ni mchungaji wa Kilutheri, tofauti na yule baba, ni yule ambaye niliyekuwa naye, ambaye kabla ya hapo ya kuwa mchungaji alikuwa ni mwinjilisti wa fellowship pale tulipokuwa tunashiriki, tunaabudu. Kwa hiyo alikuwa yeye alikuwa ni mwenyekiti wa fellowship, yani ni mwinjilisti wa fellowship.
Ndio.
Kwa hiyo lakini baada ya hapo sasa tulipotoka pale, ndipo yule mwinjilisti akaenda akaongea na huyu kiongozi ambaye sasa hivi ni askofu ambaye ni Rodrick Mbwambo, akaenda akaongea naye, baadaye akamshauri kwamba hao watu wanaweza wakapotea, wengine wakarudi nyuma na utadaiwa wewe, kwa sababu wewe ndiye kiroho, wewe ndiye kama ulikuwa mchungaji wao. Sasa yule mchungaji akapokea yale maelekezo kwamba tafuteni sehemu mahali muanze ibada. Kwa hiyo tukaanza ibada pale Dar es Salaam. Kuna sehemu moja inaitwa Tanganyika Packers, kwenye shule za Tanganyika Packers tulianza ibada pale. Kwa hiyo tulianza watu kama 10 hivi ambapo tulianzia ibada pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tuliendelea na ibada na Mungu mwema alitusaidia, na mpaka sasa yule mchungaji anaitwa Stanley, mchungaji Stanley Mweta yuko pale, tuko pale Kawe msikitini. Kawe msikitini unaingia unaenda kama unaelekea kwenye shule ya Aliasa Alimini, wako wana holi pale la ibada, holi la kuabudia. Kwa hiyo wako pale kwa ajili ya ibada, na mimi nilipotokea pale kuja Bukoba, nilipotokea pale nikatoka pale nikaenda chuo cha Biblia kule Kigamboni, maana kanisa la makao makuu liko Kigamboni, maeneo ya Vijibweni kule. Kwa hiyo nikatoka pale ndipo nikaenda chuo cha Biblia. Baada ya kwenda chuo cha Biblia 2001, 2002, na nienda chuo cha Biblia 2001. Kwa hiyo 2002 ndipo nikachukua hatua nikaja Bukoba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mungu wangu ni mengi aliyonitendea, na tangia wakati huo nimeendelea kumuona Bwana mpaka sasa tumeendelea na kazi ya Mungu.
Ya Mungu. Sasa mtazamaji anataka ajue kwamba kipindi unakuja tunafahamu kwamba kuna kuitwa, kuna pia kujitoa.
Sawa. Sawa.
Wewe uliitwa au ulijitoa kuwa mchungaji?
Mimi kwa kweli ni mimi kwenda chuoni. Kwanza Mungu aliniita, nilisikia msukumo, na mwanzoni nilikaidi sauti ya Mungu, lakini kuna mambo ambayo nilikutana nayo ambayo nilikuwa na shughuli fulani nilikuwa naifanya. Nilisema mwanzoni kwamba nilifanya kazi kampuni ya Interchick, nilifanya kazi kampuni ya soda plastiki, huko kote nilifanya kazi. Pia kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa Night Support, nafikiri mpaka sasa bado inaendelea kwenye jiji la Dar es Salaam, na mimi pia nilishiriki kuwa mlinzi wa kampuni ile Night Support. Kwa hiyo lakini matokeo yake kuna kipindi fulani nikawa sikufanikiwa, sikuona matokeo. Baada ya pesa nilikuwa naipata, lakini sikuona pesa ilikuwa inaenda wapi.
Unaposema ilikuwa inaenda wapi, kwa sababu tunajua kwamba mtu anakupa pesa, unapewa mshahara, Alafu unaweka mfukoni, unasema, alafu unasema kwamba ulikuwa haionekani, unamaanisha nini?
Maana yake ninachomaanisha ni hiki kwamba nilipokuwa ninaipata ile pesa, kama neno la Mungu linasema kwamba una pesa ni kama vile unaitia kwenye mfuko uliotoboka. Maana yake kwamba ninakuwa wakati ule wa kipindi cha katikati hapa, nakuwa ile pesa nimeshaimaliza tayari kwa kuchukua madeni.
Mm.
Kwa hiyo nikishapata pesa ile ninakwenda nagawa, kwa hiyo najikuta sina kitu.
Eh. Mm.
Sasa sikuwa na akiba yoyote, lakini kukafika wakati nikapewa redundancy ya kusimamishwa kazi.
Mm.
Nilikaa karibia mwaka au nusu mwaka. Mke wangu amejifungua mtoto, alikuwa sina miezi kama miwili mitatu, lakini la kumshangaza Mungu kwamba Mungu alionekana kwenye maisha yetu kipindi hicho, alionekana sana.
Mm. Mm.
Mungu aliwainua watu mbalimbali kwa ajili ya kutufadhili, hasa kwa ajili ya kutusaidia kwa vyakula, kutusaidia nguo kwa ajili ya mtoto, kutuvika.
Mm. Mm.
Kwa kweli Mungu aliwainua. Ndipo nikasikia sauti ndani yangu naulizwa kwamba hivi sasa hivi unafanya kazi wapi?
Mm.
Nikasema sina kazi ninayoifanya.
Mm.
Akasema sasa lazima ujue kwamba anayekutunza ni mimi, japo ulikuwa unanikaidi kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini anayekutunza ni mimi.
Mm.
Ndipo nilipochukua hatua rasmi ya kusema sasa ninaamua kwenda kwa ajili ya kwenda kusoma, kwenda chuoni.
Mm.
Baada ya hapo nikamtumikia Mungu.
Mm.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwangu, sababu nilishazoea kazi, nilishazoea habari ya kupewa mshahara.
Mm. Mm.
Sasa hii huduma ya utumishi ni huduma ambayo inahitaji wito na sio huduma ya kutegemea kwamba kuna mshahara, unaona.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo na basi nikajitoa kwa namna hiyo.
Sasa umesema kwamba ulikuja Bukoba na pia makanisa mengi huwa yani yana cheni. Kwa mfano tukisema TAG unakuta TAG ipo Dar, TAG ipo Kagera, lakini kanisa lako linaonekana kwamba halina, sio, ni umenielewa ninachomaanisha kwamba halina cheni fulani.
Aha. Aha.
Wewe ulivyokuja ilikuwaje?
Kwamba kuwa kama cheni kivipi? Kwamba ni kuna kuhamisha au kufanyaje?
Ehe, kuhamishwa
Kuhamishwa. Aha, kwa kweli kwenye kanisa letu kuhusiana na swala la kuhamisha hilo halipo.
mm,
Sijajua mbeleni, sijajua kulingana na uongozi huko mbeleni kwa miaka ijayo, lakini kwa sasa ni kitu ambacho hakipo.
mm, mm,
Kama umesimama vizuri kwa ajili ya kazi ya Mungu, unamtumikia Mungu, maana yake kwamba habari za kuhamishwa hamishwa, utaratibu huo haupo kwa sasa, haupo.
mm, hazipo.
Sijajua viongozi huko mbeleni, labda sijui, lakini kwa sasa huu utaratibu haupo.
Mm, mm,
Utaratibu haupo. Kwa hiyo tangia nimekuwepo na mpaka sasa namshukuru Mungu kwamba na miaka mingi kidogo, maana tangia 2002 niko hapa.
mm,
Nimezaa watoto, haya watoto ambao ni waliozaliwa hapa.
mm,
Sasa hivi kuna wengine waliomaliza form 4. Haya, kwa hiyo ni miaka kidogo mingi.
mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Changamoto gani ambazo au changamoto gani uliipata baada ya kuja Bukoba na pia uliwaza nini kuja Bukoba?
Aha, kwa kweli changamoto kwanza, jambo la kwanza changamoto ilikuwepo. Changamoto kwanza, jambo la kwanza
Mm,
kuja Bukoba, kwa sababu nilienda chuoni, lengo langu halikuwa Bukoba, lengo langu lilikuwa niende eneo jingine.
mm, mm, mm,
Lakini baadaye akatokea mtumishi alianza kuja kuanza kazi, baadaye Mungu akamchukua.
mm,
Lakini sasa kwa taarifa nilizokuwa nazipata kuhusiana na habari za Bukoba kwamba kule Wahaya ni Ishomile, ni watu ambao ni watu waliosoma, utawaweza.
mm, mm, mm. Yeah.
Hiyo nayo ilikuwa ni changamoto kidogo kwangu kujiuliza, hivi nitaweza?
Yeah. Yeah.
Lakini bado kwa sababu Mungu alimtumia kiongozi wangu kuniambiwa kwamba bwana, huyu mtumishi ameondoka, inabidi uende. Na mimi nikamsikiliza, nikamtii, nikasema nitakwenda, kwa sababu kama kuna watu huko, kama kuna watu basi Mungu anakusudi nao.
Mm,
Na namshukuru Mungu alinisaidia, nilikuja Bukoba na changamoto zilikuwepo kwa sababu ya ule ugeni, ni maeneo ambayo siyajui, Ni kabila ambalo mimi ni mwenyeji wa Morogoro, huko ni Wahaya, mimi ni Mkaguru.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo maana yake kwamba sikuwa nina taratibu za huku sizijui, lakini namshukuru Mungu katika kipindi chote hicho nikajifunza pia, nikaelewa utaratibu wa huku ni jinsi gani niishi nao, mpaka sasa nipo na tunamshukuru Mungu. Mimi na familia tunaendelea vizuri, Mungu anaendelea kutusaidia.
Sasa kile kipindi umefika Bukoba na pia natumaini haujui Kilugha.
Sawa.
Kipindi hicho ulikuwa hujui Kilugha cha Bukoba, Kihaya ulikuwa ukijui.
Cha Kihaya.
Ulikuwa unawasilianaje na hao watu, na pia wakati huo ulikuwa unahubiri, nafikiri ulikuwa unahubiri, na wakati unahubiri ulikuwa unafanyaje?
Sawa. Sawa.
Ulikuwa unaweza yani kula, ulikuwa unafanyaje kazi? Kwa sababu tunafahamu kwamba kwa kipindi hicho ulikuwa ufanya kazi nyingine zaidi ya mahubiri.
Sawa. Sawa sawa. Kwa namshukuru Mungu kwamba kutokana na misingi na misimamo ya kanisa letu, misingi na misimamo ya kanisa letu, askofu wetu alitufundisha vizuri. Anatufundisha vizuri kwamba si kwamba kweli Biblia inasema kwamba tule za madhabahuni, lakini pia anatufundisha kwamba tunapoenda maeneo fulani mbalimbali tusibweteke. Sio muda wote ni muda wa Injili. Kuna wakati lazima tufanye shughuli mbalimbali, mfano kutengeneza bustani, kuwa na vieneo eneo angalau vya kuwekaweka vitu fulani fulani. Kwa hiyo na namshukuru Mungu katika hilo pia nilikuja nikalifanya. Na wakati nikiwa kule Dar es Salaam nilikuwa na mradi, nilikuwa na walishe, nilikuwa natengeneza lishe, unga wa lishe, mchanganyiko ulezi, mahindi, mchele, karanga na nini. Kwa hiyo lakini aliniambia ukienda Bukoba usiache. Namshukuru Mungu nilikuja nikaanza na nikaendelea nao huo, nikaendelea baadaye majukumu yalipozidi nikawa nimeacha. Nikaendelea na masuala mengine sehemu ya kulima lima kwa ajili ya kupanda panda viazi na nini. Kwa kweli namshukuru Mungu wala sikupata shida sana, kwa sababu ninajua na sisi ni watu wa Morogoro tunajua kulima. Tunajua kulima. Kwa hiyo na sikusumbuka sana, pamoja kwamba sasa namna ya kilugha ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa ni changamoto kuwaelewa, lakini tuliendelea hivyo hivyo baadaye mpaka sasa hivi naanza kuwaelewa wanavyoongea, ninawaelewa na mimi pia kidogo kimoja kimoja na kizungumza.
Narusha. Sasa
Ila mke wangu yeye ananizidi sasa, yeye anajua zaidi kuliko mimi sasa.
kweli.
Kuliko mimi.
Sasa mfano kwa mtazamaji ambaye yupo katika dini tofauti anahitaji kuweza kumjua Yesu, unaweza kumshauri kitu gani?
Sawa. Sawa. Kwa kweli kwa mtazamaji, nina kushauri mtazamaji unayetuangalia, msaada ni Yesu. Hakuna msaada mwingine. Mimi kwenye maisha yangu nimemuona Mungu akisimama pamoja na mimi. Baada ya kumpa Yesu maisha yangu, kwa kweli nimeuona ushindi wa Mungu katika changamoto mbalimbali, lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Kwa hiyo na wewe unayetuangalia, ninakushauri mpe Yesu maisha yako. Yesu ni jibu. Yesu ni suluhisho la maisha yetu. Ukimkabidhi Yesu, hata kama ni changamoto kwenye ndoa, yeye atazishughulikia. Kwa nini? Kwa sababu yeye ataingilia kati kuwafanya kwamba kila mmoja awe na hofu ya kumhofu Mungu, na kila jambo litaisha, kwa sababu lile roho ya msamaha inakuwa karibu. Maana najua kabisa kwamba watu wakishaoana mwanzoni kunakuwa na upendo, lakini huo upendo unaishaga, unaisha. Lakini ukishaisha ule upendo, kishaisha, kila mmoja anamuona ni wa nini, kila mmoja hafai, kila mmoja anajuta kwamba kwa nini alimchukua mwenzake. Unaona? Lakini tukiwa ndani ya Yesu Kristo, anarejesha ule upendo wa kwanza ambao uliokuwa umepotea wa mwanzoni, anarudisha. Kwa hiyo ukimwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo yeye ni msaada kwako. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu unayeniangalia, msaada ni Yesu. Ukimwamini Yesu Kristo akawa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye atakutetea. Yesu hana upendeleo. Yesu hana upendeleo na Mungu anakupenda sana sana. Mwamini Yesu, atakuwa jibu kwenye maisha yako. Kila jambo yeye atakuwa jibu. Ndiyo.
Na Natumaini umeweza kusikiliza shuhuda ya mchungaji wetu, ameweza kuzungumza mambo mbalimbali. Natumaini pia lengo letu ni kuweza kukufanya we mtazamaji kuweza kujifunza. Kwa hiyo natumaini kupitia shuhuda ya mchungaji wetu kuna mambo mengi ambayo umeweza kujifunza. Asante na karibu tena. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kupitia channel yetu ili usiweze kupitwa na shuhuda mbalimbali. Naitwa Isaac Kanyankole. Kama mtumishi au mtazamaji anataka kuwasiliana na wewe atakupataje?
Kwa kuwasiliana na mimi unaweza ukatumia namba ni 0756 061 347. 0756 061 347.
Asante.
Niko Bukoba mjini, maeneo mtaa wa Migera, kata ya Ishamia. Karibu.